Ukiangalia katika msimu huu ulioisha kwa bwana Okrah, msimu wa Ghana, ukiangalia msimu ya Ghana ambayo amefanya kazi Ghana, amekuwa na misimu mizuri kwa sababu katika mechi 31 ambazo ameshiriki katika ligi kuu ya Ghana, mechi 17 kaingia nyavuni, lakini pia mechi 3 ameasisti. Kwa unaweza kuona ni kiungo mshambuliaji, lakini kwake magoli si kazi ngumu sana kuweza kuisaidia timu.
Hizo takwimu ni za msimu upi actually?
Akiwa Ghana, misimu yake mitatu ya Ghana ambayo alikuwepo.
Jumla ya magoli yote, sio yote hizo, sio yote, kwa sababu alishawahi kuwa mfungaji bora, yes, 2013 14 akifunga mabao 13.
Yeah. 13.
Hii ni misimu mitatu ya mwisho ya Ghana.
Yes, lakini mwishoni pia hapa amecheza Bechem, eh?
Yeah, Bechem.
Yes, kafunga magoli 14 akiwa ni mshambuliaji wa tatu akiwa na assist 8 ndio.
14, assist 8 saizi. Yeah.
Hebu weka takwimu sawasawa hizo, alafu utakuja kuangalia vizuri kuhusiana na Augustine Okrah ambaye kama alivyosema hapo Anwar Binde ni kwamba safari yake ya kukipiga pale Ghana alianzia katika klabu ya Asante Kotoko, lakini baadaye akajiunga na Liberty Professionals ya pale pale Ghana, ilikuwa ni kwa mkopo. Msimu ambao aling'aa ni msimu wa 2013 14 akiwa na Bechem United. Licha ya kwamba hawakutwaa taji, lakini alifanikiwa kuibuka kidedea katika kuchukua kile kiatu cha dhahabu akifunga mabao 13 akiwa mbele ya Saidu Bansi ambaye alikuwa ni Asante Kotoko, alifunga magoli 11. Lakini baadaye akajiunga na BK Häcken kwa mkopo. Hii ni klabu ya pale Sweden. Alafu kama alivyosema pale tumemsikia, akaenda zake kule Sudan akacheza na Al Merreikh, akakipiga na Al Hilal, zote hizi za Sudan.
Yes.
Na Anwar amesema amechukua ubingwa akiwa na klabu hizi akicheza kwa mafanikio makubwa sana. Sasa baada ya hapo akaenda kuamua kutafuta maisha kule India. Yes, North East United, alafu akarejea Asante Kotoko 2019 kabla ya kumalizia soka pale nyumbani kwao na Bechem United ambao aling'aa nayo kwelikweli. Na msimu ambao tunaozungumzia amemaliza 21-22 alifunga mabao 14 akitoa assist 8 akiwa nyuma ya Frank Thierry Otuga mbele ambaye ni Asante Kotoko alifunga mabao 21, lakini aliondoka kinara wa kufunga mabao mengi alikuwa ni Yao Ana ambaye anacheza Ashanti Gold, yeye aliweka mabao 22. Kwa hivyo huyo ni Augustine Okrah. Huyu Yao Ana bana, vipi huyu? Watu hawajamuona.
Na hapo pia
Naona
Yeah.
umemtaja Tuga hapo. Da, huyo naye huyo yuko kwenye mawindo huyo bwana.
Ana balaa eh?
Bwana.
Bwana Ahmed, hiki chanzo ambacho nimekipata naona kimeniingiza chaka leo.
Eh? Lakini huo ndio ulikuwa mpango mzima.
Lakini pia kuna chanzo kingine nimekipata wakati yuko Sudani 2015-16 katika michezo 26 goli 17 assist 11. Si mchezo. Yaani michezo 26 unashiriki michezo 26 goli 20 na unaongea goli 28,
Kwa ni kiungo mshambuliaji ambaye anafumania nyavu kweli kweli na anatengeneza magoli.
28.
na alikuwa man of the match mara 11 na akachukua tuzo ya MVP nchini Sudan 2017 15 16. Kwa hiyo ni ukiangalia kwa takwimu hizi, na si striker tunajua, sio striker, ni kiungo mshambuliaji kwa maana anatokea pembeni, anaweza kulia au kushoto. Kwa hiyo kwa Simba, kwa hizi takwimu, shukrani Ahmed Abdalla kwa kunisaidia hapo, wamepata mtu, tusonge uongo, wamepata mtu na ndio maana hata ukiangalia watu wengi huko kwao walijua amepata ofa za Ulaya.
Yes. Yeah.
Na baada ya kutangazwa kwenda Simba wengi wameshangaa, na hii ndio maana halisi ya ukubwa. Kama unataka kufika na kupata mafanikio makubwa ya Afrika lazima upate wachezaji ambao wana profile kubwa, na hiki ndio ambacho kinaendelea Tanzania kwa sasa.
Yeah.
Na sawa sawa, Augustine Okrah ambaye 2019 bwana aliitwa kwa mara ya kwanza kwenye timu ya taifa ya Ghana.
Yeah.
Tumeelewana bwana?
Kabisa.